Karibu tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu, lakini leo najaribu kukumbushia tu historia. Kwa takribani miaka 10 na kidogo sasa, Fuaplan International imejikita kwenye tafiti mbalimbali baada ya kuona kilio cha wagonjwa wengi ambao walikuwa wakiangalia namna gani watapata matibabu kwa njia mbadala. Tafiti hizo zimezaa matunda na wengi sasa wamesaidika, na wale ambao walikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo, yani peptic ulcers, wameweza kusaidika. Kumekuwa na uvumi, myth, kwamba vidonda vya tumbo huwa haviponi, lakini ukweli halisi ni kwamba vidonda vya tumbo vinapona. Vidonda vya tumbo vipo kwenye mfumo wa chakula, na mfumo wa chakula una virutubisho vingi ambavyo vinaweza kuusaidia. Leo hii tafiti nyingi zilizofanyika zimetusaidia kupata virutubisho tiba ambavyo vinawasaidia sana wagonjwa wenye vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vina namna mbili. Kuna vile vinasababishwa na bakteria, yani Helicobacter pylori, lakini kuna vile vinavyosababishwa na mmeng'enyo tu mbaya au mpangilio mbaya, kutobalance kwa asidi au kemikali za tumboni. Bahati nzuri ni kwamba virutubisho vyetu vinaweza kusaidia kwa namna zote hivyo, kwa sababu vipo ambavyo ni antibacterial vinaweza kupambana na bakteria, na vya pili ambavyo vinaweza kurekebisha au kuponya majeraha. Cha msingi, ikiwa utakuwa na dalili za vidonda vya tumbo, kwa mfano kuumwa na tumbo ukiwa na njaa, kuumwa na tumbo ukiwa umekula, gesi ya muda mrefu, kichefuchefu cha mara kwa mara, kupata choo kwa tabu au ngumu, wakati mwingine nyeusi, kuchoka sana bila sababu ya msingi, kwa wanaume kupungukiwa na nguvu, kupungukiwa na damu, hizi zote ni dalili za vidonda vya tumbo. Dalili ziko nyingi sana, lakini ikiwa unapoteza hamu ya kula, ukila unatapika, tumbo linauma sana na dalili zingine kama hizi, au ulishaambiwa una vidonda vya tumbo, ni kushauri tu, hebu tembelea ofisini kwetu Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, mahala ambapo virutubisho mbalimbali vya kiasili vilivyofanyiwa tafiti za kisayansi vinapatikana. Kikubwa, unaweza kutembelea kwenye ofisi zetu za Dar es Salaam au za Mwanza au za Zanzibar au Dodoma au Mbeya. Lakini pia unaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100 ili tuweze kukusaidia. Mimi ni JJ Mwaka, bye bye.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia mwalimu mmoja wa shule ya msingi Majengo manispaa ya Moshi kwa tuhuma za kumshambulia mwanafunzi wa darasa la 5 na kumsababishia majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Tukio hilo bwana linadaiwa kutokea Oktoba 15, yani mwezi huu. Kwa hiyo ni juzi tu hapo, na tukio hilo limetokea shuleni baada ya mwanafunzi huyo kushindwa kukamilisha kazi ambayo mwalimu alikuwa amempa. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amezungumza leo Jumatatu na amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuelezea kuwa mwalimu huyo ambaye jina lake linahifadhiwa anashikiliwa na jeshi la polisi. Lakini pia vile vile wanasubiriwa maafisa ustawi wa jamii wafike ili mtoto aweze kuhojiwa na mambo yanakuwa yanakwenda kama ambavyo yamepangwa. Lakini pia mzazi wa mtoto amezungumza, Bi Rose George amesema mtoto wake huyo ameshambuliwa vibaya kwa kupigwa ngumi, fimbo, mateke mwilini na mwalimu wake huyo baada ya kushindwa kumaliza kazi ya hisabati ambayo mwalimu alikuwa amempa homework. Mambo ya watoto. Mtoto naye yenyewe akipewa homework akirudi nyumbani mara kashika hichi, mara kakamata hapa, matokeo yake ndo hayo. Anakuwa anachelewa kumaliza kazi za shule. Sasa mwalimu anapokuwa na mahasira yake, ana ma-stress yake mwenyewe tangu nyumbani kwake, anakuja kumaliza kwa watoto wetu. Hapo sasa ndo sheria inapofuata mkondo wake. Na walimu wastahiliwa wako wengi tu. Walimu wanakuwa na madhila yao, kwa wakifika shuleni wanamaliza kwa watoto wetu. Yaani tena walimu wenye tabia hizo mshindwe. Mnajifanya mmechanganyikiwa, mnajifanya mmevurugwa, mnajifanya mna hasira. Hapana, huwezi kumpiga mtoto ngumi. Watoto kibao washaumia mashuleni kwa sababu ya kupigwa na walimu kijingajinga tu. Adhabu hatukatai kwamba mtoto akikosea apate adhabu, lakini apate adhabu anayostahili. Usimpe adhabu mpaka ukamjeruhi mtoto, sio sawa. Mtoto anarudi nyumbani mpaka mama wanashangaa, he, umefanya nini? Eti mwalimu kanipiga. Ndio hapo mzazi anapovaa pensi akaja shule kukimbiza mwalimu, ikawa mtihani tena. Mama anasema aligundua tatizo la mwanae kuumizwa baada ya mtoto kupata homa kali usiku. Akampa panado lakini haikushuka. Asubuhi alipoamka anamwandaa ili ampeleke hospitali, ndo akamkuta na majeraha kibao mwilini. Mbele majeraha ndo alikuwa amesababisha nini? Homa kwa mtoto, maskini ya Mungu. Kwa hiyo jamani walimu, mjiangalie, nyinyi ni wazazi, tunawakabidhi watoto wetu.
Wanakuja shule. Sasa msitufanyie hivyo. Mtoto amekosea, mpe adhabu anayostahili. Hatusemi kwamba mtoto asipigwe, hapana. Mtoto achapwe, lakini vile anavyostahili, ni adhabu ya kawaida. Kama hujafanya kazi yangu nakula fimbo mbili, basi fimbo zake mbili kama kawaida. Hata wewe mwalimu una uhakika wakati uko shule ulikuwa ukikosea mwalimu wako akikuchapa fimbo zikizidi, mimi ninavyojua hapo 5, hapo ndo mwalimu amewasha moto fimbo 5 zamani. Umenielewa? Mtoto kakosea hajafanya homework, fimbo zake mbili zinamtosha mbona? Kesho anafanya homework vizuri tu. Kwa sababu watoto waoga, hawezi kuvumilia maumivu ya fimbo kila siku. Atafanya tu kazi. Lakini tena mwalimu unaacha fimbo, unampiga mtoto ngumi, au unachukua fimbo unampiga mtoto ovyo ovyo, mgongoni, sijui kichwani, sijui kwenye miguu bibi, sijui babu, sheria itakubana. Hatuwezi kuvumilia kitu kama hicho. Usiache tu kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu, lakini pia usiache kusubscribe.